ALIKAMWE amewakejeli mashabiki wa Simba mara baada ya Mo Dewji kuthibitisha rasmi kuwa klabu ya Simba alinunua miaka 5 iliyopita na ndo kitu cha gharama kwake kukinunua. ALIKAMWE ameandika hivi: Yanga haiuzwi, ogopa matapeli. Ameandika haya mara baada ya kuthibitisha au kutoa taarifa kwamba Engineer Hersi alikuwa anafanya mahojiano na kituo kikubwa huko Misri ambapo Yanga imekita kambi yake kwa ajili ya mchezo wa mwisho wa makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. ALIKAMWE ameanza kwa kuandika hivi: jana rais wa Yanga Engineer Hersi alikuwa na saa moja ya kuzungumza na Al Ahly TV, channel namba 1 ya television inayofuatiliwa zaidi hapa Misri kwa upande wa michezo. Yako mambo kadhaa nilijifunza kwenye mahojiano haya. Ukiachana na ukubwa wa studio, uwekezaji uliofanyika kwenye upande wa vifaa na namna wanavyoweza kuwapa ajira legends wao kwenye idara mbalimbali, uandaaji na utangazaji wa vipindi kubwa zaidi niligusa zaidi hili. Al Ahly TV wanafanya promotion kubwa kupitia social media zao zote, Instagram, Twitter, Facebook, kuwajuza watazamaji wao kuwa rais wa Yanga Engineer Hersi atazungumza. Nini ilikuwa interest yao hadi kufanya promotion kubwa namna hiyo? Jibu ni rahisi sana. Yanga ni content inayouzika sana sana hivi sasa barani Afrika. Kila mpenda football hasa kwenye mataifa kaskazini mwa Afrika, Misri, Algeria, Morocco, Tunisia na kadhalika, anatamani kujua nini siri ya mafanikio ya klabu hii ndani ya kipindi hiki cha miaka miwili. Walituona last season kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, wakadhani ni fluke tu inatokea kama ilivyotokea kwa mara zote kwenye football, lakini wametuona tena msimu huu kwenye CAF Champions League. Licha ya benchi la ufundi kusambaratika na nyota baadhi kuondoka msimu huo, moto umewaka zaidi. Yanga imeendelea kuwa tishio na kutikisa vigogo wa Afrika. Wanatamani kujua siri ni nini, hivyo kwao kumpata rais wa Yanga ni kitu cha thamani kubwa sana, na sio ajabu kuona akipewa saa zima kuzungumza na bado akaona haitoshi. Kama kocha ameweza kuondoka, wachezaji pia, Yanga inabaki vipi kuwa bora? Jibu lao ni huyu Hersi. Ni nani huyu, ametokea wapi? Wakazidi kuchimba, wakagundua ni mwenyekiti wa chama cha vilabu Afrika. Amepanda ghafla hivi. Hii ni habari kubwa. Tunajua thamani waliopata Al Ahly TV kwa interview ile, lakini sisi tunajua thamani kubwa ambayo klabu yetu imepata. Tumeuza brand yetu, timu yetu, tumeuza sponsor wetu katika level kubwa, tumeuza pia mpira wetu na kutangaza nchi yetu. Salute Engineer Hersi. Akili kubwa, ubunifu, uthubutu wako ndio umefanya Young Africa Sport Club kusalia kuwa klabu namba 1 kwa ubora Afrika Mashariki na Kati. NB, ogopa matapeli, Yanga haiuzwi. ALIKAMWE amemaliza kwa kuandika hivyo, na hii akipigilia msumari mara baada ya leo hii kuzuka kwa gumzo, Mo Dewji akiwa amethibitisha kusema kwamba klabu ya Simba alinunua miaka 5 iliyopita na ndo kitu cha gharama kwake kukinunua. Hii hapa ni HTM News, tunapewa nguvu na Said Aluminium ambao unaweza kuwapata kwa namba ambazo zinapita hapo chini.